Giza limetawala, amani hakuna, hofu imetanda, mwanga pia hauonekani. Elie Mpanzu, Elie Mpanzu ndio mashabiki wa Simba wanavyoita, wakiwa hawajui umeenda wapi. Tanzania huonekani, Misri pia huonekani. Uko wapi Elie Mpanzu? Mashabiki wa Simba wanakutafuta. Ni utata katika klabu ya Simba, wengi wakiwa hawajui nini hatima ya Elie Mpanzu Kibasawila, kwa sababu hakuonekana Tanzania wala hakuonekana nchini Misri, ambapo Simba wameweka kambi kujiandaa na msimu huu mpya. Je, na wewe wataka kufahamu nini hatima ya Elie Mpanzu Kibasawila? Basi endelea kufuatilia chaneli hii ya T Media, kwani sisi tuko hapa kukupa ukweli wote unazungumzia michezo na tabasamu la ulimwengu wa soka. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni, na hii ndo hatima ya Elie Mpanzu Kibasawila. Baada ya kutomuona muda mrefu mchezaji huyu, sasa tumeona katika mitandao ya kijamii, katika peji ya meneja mawasiliano wa Simba Ahmed Ally akisema kwamba wanaohangaika kusema kwamba hatorudi ndo wanaohangaika kusema kwamba yupo Misri. Elie Mpanzu Kibasawila, nini kilikuwa kinamfanya asionekane Tanzania na asionekane Misri? Kigezo ambacho kilikuwa kinatumika ni kwamba Elie Mpanzu kuna vitu Simba waliweza kumwahidi, ikionekana ni mshahara pamoja na gari ambalo aliahidiwa kupewa na klabu hii ya Simba, lakini vyote hivyo vimeweza kufanyika na hili swala ni la muda tu kutua katika viwanja hivyo vya Ismailia Misri, ambako Simba wapo wameweka kambi huko kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu ya NBC. Na nikwambie tu katika vikundi au katika kikundi cha wachezaji ambao walikuwa hawajaenda katika viwanja hivyo vya Misri, basi wameweza kutua na wachezaji wengine ambao waliweza kusajiliwa, nikimaanisha kwamba Alassane Maodo Kante, Mohamed Bajaber, Morris Abraham na pamoja na Jonathan Sowah ambaye ameweza kutambulishwa na klabu ya Simba, na baadhi ya wachezaji ambao huwezi kuamini ni under 19 ambao wako watatu pia wameweza kujumuishwa katika kikosi hicho cha Simba Sports Club. Si Elie Mpanzu tu peke yake, bali hata Kibu D, Kibu Prosper Mkandaji alikuwa anahusishwa na klabu ya huko nchini Marekani itambulikayo kwa jina la Nashville, ambayo alienda kufanya majaribio kuangalia kama itawezekana kukubaliwa basi aendelee na timu hiyo, lakini timu hiyo imeweza kumruhusu kurudi Tanzania na hivi sasa yuko katika kambi ya Misri ambayo Simba wapo huko wakijiandaa na pre-season. Wamemwambia pia asiwe na mashaka kwa sababu majaribio yake yanaangaliwa, kama watakuwa wamemkubali anaweza akasajiliwa katika timu hiyo, na kama vigezo vitakuwa vijazingatiwa basi anaweza kuendelea kutumika katika nchi ya Tanzania au katika klabu ya Simba Sports Club. Nikwambie tu T Media sisi tuko hapa kukupa taarifa zote za kimichezo, na pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii kama Tmedia One Facebook, Tmedia One YouTube, Tmedia One Instagram. Na ukitaka taarifa sahihi za kimichezo basi hapa ndo nyumbani. Tuko hapa kukupa tabasamu la ulimwengu wa soka. Kwa nini uhangaike? Subscribe, share, comment na like ili mwingine pia aweze kupata taarifa hizi. Cha kukwambia, endelea kubaki nasi kwa sababu kuna taarifa nyingine inayokuja kuhusiana na kambi ya Misri ambayo Simba wameweka huko kujiandaa na pre-season yao ya NBC League ya msimu ujao. Baki na channel hii kwa ajili ya taarifa nyingi za kimichezo.